Kwa jina naitwa Sadiki Mohamed Kawia aka Mzee wa Maokoto, shabiki kindakindaki wa Yanga. Nafurahi sana kabla ya kuongelea opinion yangu Isike.
Rebeka.
Taja mara tatu kwa sababu ni moja kati ya wachambuzi nguli na mnaofuatilia mpira kwa ukaribu zaidi. Hebu kwanza zunguka uone maendeleo ya Yanga.
Tuzunguke kwanza. Bwana, hayo tunaomba hapa tuzunguke na mwenyeji wetu Mzee wa Maokoto, na tuondoke bure hapa. Naona kuna makombe na mataji mbalimbali, tuzo mbalimbali za klabu Yanga, bingwa wa kihistoria mara nyingi zaidi kwenye mpira wa nchi hii, lakini pia ndio mwana finalisti wa shirikisho barani Afrika mwaka jana, lakini pia yuko robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hayo ni mataji machache tu ambayo yanapatikana hapa kwenye kabati kubwa makao makuu ya klabu Yanga mitaa Twiga na Jangwani hapa Kariakoo, Dar es Salaam. Tunarudi kwenye mazungumzo yetu kama ifuatavyo. Sasa mataji ndo mengi haya. Tarehe 30 mnaye Mamelodi Sundowns. Mfupa mdogo, mfupa mrahisi huo au mgumu sana?
Kwetu sisi hakuna kigumu. Hiyo ndio Yanga, ndio maana historia umeiona na ndio maana nimekwambia upitie kwanza uangalie nyuma pana nini. Maana yake Yanga ni wamoja na Yanga tukiamua letu hatushindwi Isike. Sawa? Sisi tulikuwa tunaomba tukutane na Mamelodi Sundowns kuanzia mwanzo. Kama utakumbuka interview zako na Godi Yanga uliwahi kufanya naye mara nyingi anakuomba hivyo. Na Mungu kasaidia, dua imekuja hivyo. Kwa nini tulikuwa tunamuomba Mamelodi Sundowns? Kwa sababu kumekuwa na vikelele kelele vingi sana, kila timu tunayoifunga tunayompa goli za kutosha wanakuwa na kelele tu, ameonea, sijui kuna hiki, oh sijui nani. Sasa sisi tukamuomba yule ambaye wanamuona ndio giant wa Afrika, ndio tukutane naye. Na kweli Mwenyezi Mungu ametuletea dua yetu tarehe 30 hao watu wamewaleta kwa Mkapa. Isike, naomba nikwambie kwanza naushukuru uongozi wote kuanzia kwa mfadhili wetu kwa kuweza kufadhili tiketi zote za mzunguko kuwa free ili wananchi waweze kuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa. Naomba nikuthibitishie tu Mamelodi hatoki. Mamelodi hatoki. Tutamshona sio chini ya goli 2 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Yanga ina watu na watu wenyewe ndio sisi. Tunajiamini kwa sababu tuna kikosi imara, tuna kikosi ambacho kimetosheleza pande zote. Yanga ni wamoja kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka na mashabiki. Tunajiamini kutokana na timu yetu tulionayo, na tunashukuru Mungu kwa msemaji wetu Ali Kamwe ambaye naona amewapiga na dongo kidogo pale.
Muhimu amekazia pale nafasi yako.
Amekazia, anasema inakuwaje waandishi wote mnashindwa kuipa nafasi Yanga, mnasema mpira una matokeo matatu, lakini mkienda kwingine mnasema nani? Kwani wachezaji wanaocheza mle ni 11 katika kila timu, na katika wachezaji hao 11 msemaji wetu Ali Kamwe amekwambia zaidi ya wachezaji 6 au 7 wa Da Young African wana uwezo wa kuingia kikosi cha kwanza pale Mamelodi Sundowns. Sasa sisi ni nani tuweze kuogopa kuchana nao hao? Wanakuja kwetu, wanakuja kwenye ardhi yetu. Na fikiri wakati tunaenda kukutana na Club Africain Tunisia, maneno yalikuwa mengi msimu uliopita, wakasema ndio mwisho wao pale, shughuli imeishia hapo.
Shughuli imeishia hapa.
Baadaye wakabadilisha kauli. Sawa? Timu ya kwanza pekee yake Afrika kuingia kwenye fainali ya shirikisho na kwenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwake USM Alger, pamoja na vituko vyote tulivyofanyiwa vile. Sawa? Lakini tulichukua ushindi pale pale. Japokuwa kwa kanuni ndio ilibidi USM Alger awe mshindi wa kwanza, sisi tuwe washindi wa pili kwa kanuni. Lakini tungeenda kihistoria, maana tulikuwa tumechukua kombe lile. Napenda nikuthibitishie kama alivyoongea msemaji wetu Ali Kamwe, Yanga itakuja kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika. Basi nahisi huu ndio msimu wetu. Sisi hatuoni kikwazo. Tutamfunga Mamelodi hapa nyumbani na tunaomba Mungu inshallah kule South Africa tutaenda kukamilisha ratiba tu. Isike na kuomba tuwe wote tarehe 30.
Muhimu sana, Mungu atujalie uzima. Kuna kitu kimezungumzwa na wakijazia hapo. Wamesema kuna wachezaji 6 mpaka 7 wa klabu Yanga wanaingia kwenye kikosi cha Mamelodi sasa hivi. Mtu akitaka kujua wachezaji hao 6 unaoamini wanakwenda kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi kama nani na nani hivi?
Kwa vile ni swali la kitaalamu zaidi, alikwambia Ali Kamwe kama uko tayari mfate pale akutajie na muweze kuweka debate. Sasa kwa vile ulishindwa kumface Ali Kamwe pale, mimi siwezi kuliongelea juu ya kiongozi wangu, nitakuwa nimekiuka protocol.
Kuna suala la waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, baba yetu, mzee wetu Mzee Ndumbaro amezungumza kutoa rai kwa mashabiki wa Simba na Yanga ambao mna mechi kubwa weekend ijayo kwamba si vyema kuwapokea wageni na kuwasupport. Kwako wewe una maoni gani?
Yuko sahihi, na naomba nikueleshe kitu kimoja tu.
Anaongea kuiwakilisha serikali. Kauli ya waziri ni kauli iliyotoka juu, ni maagizo toka juu kwa mama. Lile ni swala la uzalendo kwanza. Yuko vizuri na naomba tumpe sapoti. Imefika kipindi tujitambue. Leo hii tunajivunia mpaka tunaogopa Afrika kwa sababu ndiye Afrika pekee Tanzania ndio iliyoingiza timu mbili kwenda hatua ya robo finali, ambapo mpaka baadhi ya mashabiki ukionana nao wanalalamika kwamba kama wametukomoa ili watutoe kwa sababu umeona tumeingiza timu mbili, kwa nini watuweke na Al Ahly na Mamelodi ambao ndio vigogo vilioshindikana. Lakini kwangu mimi nimefurahi kwa sababu ili uweze kulichukua kombe hili lazima uwafunge wote ndio uje uwe bingwa. Sasa kama wametuletea mfupa mgumu mwanzoni, it means wanatupima uwezo wetu. Kama tutaweza kumfunga huyu, basi huko tutateremka tu kwenye kwenda kuchukua kombe. Let's say Yanga, kama tunavuka hapa kwa Mamelodi Sundowns, tutakutana na Aiza ASEC Mimosas.
Mnaua.
Kuna nini tena? Maana njia the road to final iko wazi. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa hili, na naombeni sana waandishi, mnatupa support kubwa sana. Naombeni msikosekane tarehe 30. Asa isike.
Mimi sikusikani mimi mtu wa kazi. Bwana, kuna moja la kitani hivi. Bwana mtani kapewa Mwarabu, unamtakia heri gani au unamsemia nini au unasema neno gani kuelekea kwa mtani mechi yake kubwa tarehe 29 siku moja kabla yenu dhidi ya National Ahly?
Lolote limkute apambane na hali yake. Sisi sasa hivi tunaangalia la kwetu na Mamelodi na tuko wamoja kutekeleza azma yetu hiyo. Wao wanasema wameshakutana naye mara nyingi, wanamudu. Wamesema iwe Ramadhani iwe kwa Resma, lazima wamkalishe. Basi Mwenyezi Mungu awajalie kwa nia yao.
Bwana, basi sisi tuseme shukrani sana kwa muda wako, tukuache kidogo, unavuta uradi kwa tasbihi kweli Mamelodi ya Toboi. Kwa dua kidogo unarambaramba kidogo mambo mazuri, si ndio?
Alhamdulillah, Mamelodi atoboi.
Asante sana.
Sisi ndio mabingwa bwana.
Na hizi ndo kazi zenu.
Na hizi ndo kazi zetu.
Bwana, huyu ndo mzee wa maokoto, kinachofuata sasa. Tindin.